Naam, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari kwa ufupi. Mimi ni Margaret Itala nitakaye kusomea habari hizi. Tunaanza na habari za kitaifa. Jamii, taasisi za kidini na mashirika ya umma wameshauriwa kuwafundisha watoto wanaoishi katika vituo vya watoto yatima na makundi maalum umuhimu wa kilimo bora ili waweze kujizalishia chakula kwa matumizi ya vituo vyao badala ya kuwaacha wakisubiri misaada pekee ya chakula kutoka kwa wahisani. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI wameandaa shamba darasa kwa watoto wanaoishi katika kituo cha kutunza yatima na wenye mahitaji maalum cha Mgolole ili kuwapa elimu juu ya kilimo bora kitakachowezesha kuzalisha chakula wanapokuwa katika kituo chao na kuondokana kusubiria wahisani pekee kwa ajili ya kuwapelekea chakula.
Sasa jukumu letu kubwa la kuzalisha mbegu haina maana tunafanya peke yetu hivi, lakini tunakuza pia watoto walivyo wadogo hivi waweze kujua kwamba kilimo ni kitu muhimu sana, uti wa mgongo kama ulivyosema, na kilimo au mbegu inaanzia shambani.
Kikubwa watoto hawa tunataka wapate elimu wakiwa umri huu, elimu ya kilimo. Wakiona haya mazao ambavyo yamependeza hivi katika umri huu, kwa vyovyote vile lazima kilimo kikae kichwani.
Baada ya shamba darasa hilo, ujumbe kutoka kituo cha kutunza yatima na wenye mahitaji maalum cha Mgolole wakawa na haya kusema.
Mimi hapa nimejifunza kuja kutembelea mazao, yani kuja kujifunza kilimo ni nini, ili baadaye wakati tunapofika wakati wa kujitegemea hii au hata baadaye tunakuja kuwaelekeza tena wadogo zetu kwamba ni kilimo maana yake nini.
Wao pia tunachokishukuru kikubwa kwao, wameweza kutuwezesha mbegu bora ya alizeti ambao kwetu sisi ni muhimu sana kwa ajili ya mafuta ya watoto.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM NEC kupitia kundi la wanawake Joyce Mango amewataka wabunge na viongozi wengine kuwawezesha wanawake kiuchumi badala ya kuwatumia katika kujipatia kura na kuwatelekeza. Musa Makari anaarifu zaidi kutoka Mara.
Kauli hiyo ameitoa Joyce Mango ambaye ni mjumbe wa NEC wakati akishiriki katika changizo la fedha kuvisaidia vikundi vinne vya ujasiriamali vinavyotokana CCM mkoani Mara. Mango amesema huu ni wakati wa kuwasaidia wanawake wa Chama cha Mapinduzi kuinuka kiuchumi.
Kwamba wabunge warudi kwenye jamii, warudi wakaguse mikono, wakashike mikono jamii, warudi wakaguse jamii kwenye makundi mbalimbali, makundi ya kina mama, wajasiriamali, walemavu, mashuleni, yatima, wajane, kwa sababu katika hayo makundi tunavyowagusa ndio kura za Chama cha Mapinduzi. Tusijikite katika kuendelea kukumbatia wanachama wa Chama cha Mapinduzi tu ambao ndio wajumbe wanaochagua viongozi au ambao ndio wapiga kura, na sio kutawanya viongozi na kuona kwamba huyu kiongozi anapofika mahala fulani mimi siwezi kwenda, au akaenda sehemu fulani siwezi kwenda. Uchaguzi umeshaisha, makundi yaachike, tushikamane pamoja kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka.
Akizungumza mara baada ya changizo hilo, mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa kutokea mkoa wa Mara, Mgole Miraji, amesema ni wakati sasa wanawake kufanya siasa za uchumi ili kuhakikisha kila mwanamke anainuka.
Nataka tuhakikishe kila mwanamke ambaye ni mwanachama cha Mapinduzi anakuwa anajishughulisha ili aweze kuinuka kiuchumi. Sio tu tukalie siasa ambayo ikifika kipindi cha kampeni tunaingia mitaani tunahangaika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya hapo tunakuwa tumekaa mama wa nyumbani tunakalia kuombaomba viongozi wetu kuwasumbua. Tunahitaji viongozi wetu watupe support kutuinua kiuchumi.
Kwa fikra zao wanajua kwamba biashara hizo tukizipa mkono, tukazisapoti, na ile mifuko 72 ikiungana na pato la ndani la halmashauri watafanya vizuri zaidi. Na
baadhi ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wanufaika wa vikundi hivi wanawashukuru viongozi hawa kwa namna walivyoguswa kuwasaidia.
Tulifata usemi wa Mama Samia ambaye aliongea kwamba siasa na uchumi. Sasa baada ya kuona sisi wakina mama tunaweza kufanya biashara ndogo ndogo, tukaona tusirudi nyuma, tufanye biashara.
Tunaahidi kuendeleza hivi vikundi ili kupambana na umaskini. Unajua kina mama ndio wanaobeba familia.
Musa Makari, Channel 10, Mara.
Kamati iliyoundwa na serikali kushughulikia changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa soko la Kariakoo yakaribia kukamilisha kazi hiyo, ambapo inatarajiwa kukabidhi ripoti katika muda uliopangwa wa siku 14 tangu ilipoanza kazi Mei 17 mwaka huu. Taarifa ya tupate undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa kamati hiyo John Jingo amesema kazi ya kamati hiyo inaendelea vizuri, hasa kutokana na ushirikiano ambao kamati imepata kutoka kwa watu wote waliokutana na kufanya nao mahojiano.
Tumeenda kuwatembelea wao katika makundi yao mbalimbali, lakini baadhi yao tumewaita, wamekuja, tumekaa nao kujadiliana changamoto zilizopo, lakini pia na namna gani, namna nzuri zaidi ya kushughulikia hizo changamoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana wafanyabiashara na tunawaomba waendelee kutupa ushirikiano, tuikamilishe kazi yetu vizuri kulingana na matarajio walionayo, kulingana na matarajio alionayo Mheshimiwa Rais, lakini matarajio ambayo wananchi wanayo. Kamati imekutana na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya biashara. Tumekutana na kamishna mkuu wa mamlaka yetu ya mapato TRA. Tumekutana na wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya ugomboaji wa mizigo bandarini.
Kamati hiyo yenye wajumbe 14 iliundwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa baada ya wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kugoma kufungua biashara kwa madai ya kuwepo changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo baadhi ya taratibu za kodi zilizowekwa na Mamlaka ya Mapato nchini TRA. Katika kipindi cha siku 9 ambazo kamati imefanya kazi, imefanikiwa kukutana na viongozi na wadau mbalimbali wa biashara akiwemo kamishna mkuu wa TRA, mkuu wa jeshi la polisi, watendaji wa Wizara ya Fedha na wafanyabiashara wa jijini Dar es Salaam.
Tumekuwa na usikivu mkubwa, lakini tunawashukuru wafanyabiashara kwa kuitikia wito wa Waziri Mkuu wa kuwataka wao wawazi watakapokuwa wamekutana na kamati hii na waseme kila kitu bila kuficha. Tunawashukuru wafanyabiashara hata pale ambapo wao walikuwa wanafanya makosa, wamesema tulikuwa tunakosea hapa na hapa, ila tulikuwa tunakosea kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa kazi yetu kubwa kwenda kujaribu kuziba zile sababu zilizokuwa wanafanya wao wakosee. Ina maana walikuwa wanafanya makosa kwa makusudi kwa sababu ya kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yanawalazimisha wafanye makosa. Kwa hiyo wamekuja wamedeclare na sisi tumewasikiliza. Lakini pia tumesikiza vyombo vyote ambavyo vilivyotajwa na wafanyabiashara kama ni kikwazo kwao, na wao tumesikia mawazo yao.
Baada ya kikao cha leo cha wanahabari, wajumbe wa kamati hiyo ambayo imekamilisha kazi kwa zaidi ya 70% walitarajia kutawanyika kuelekea kwenye baadhi ya mikoa ili kupata pia maoni ya wafanyabiashara wengine waliopo mikoani. Kamati hiyo ina mchanganyiko wa wajumbe kutoka serikalini na kutoka kwa wafanyabiashara na inatarajiwa kutafuta majibu ya changamoto zinazowakabili wafanyabiashara nchini. Fatma Hassan, Channel 10.
Shukran Fatma Hassan kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee kule kaskazini. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewataka viongozi wa wilaya na shule za sekondari ambazo serikali ya awamu ya sita inatekeleza miradi ya ujenzi kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha tano mkoani humo kuhakikisha miradi hiyo inakamilika ndani ya siku 90. Wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha tano wanatakiwa kuanza masomo baadaye mwezi Julai mwaka huu. Novatus Makunga anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa Mongella ametoa maagizo hayo wakati wa kusainishiana mikataba na viongozi wa serikali wa wilaya ya Arusha na wilaya ya Arumeru pamoja na wakuu wa shule za sekondari ya Korona ya jijini Arusha na Makiba iliyopo wilayani Arumeru ambazo zote zimepatiwa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.
Mamlaka za TAKUKURU wana maelekezo ya wazi kabisa kufuatilia hii miradi kwa karibu. Na mimi najua ukishataka kupunguza fedha kwenye fedha hizi lazima ubora utapungua. Hakuna namna nyingine. Na mimi niseme hakuna namna tutaruhusu ubora upungue kwenye miradi hii. Kwa wakuu wa shule ambao ndio wenye viti wa kamati, tafadhali katika hili msiyumbe. Kuna baadhi yenu wameshaanza kuyumba.
Wakuu wa shule zilizosaini mkataba wa ujenzi wameeleza mpango kazi wa kukamilisha ujenzi kwa wakati ili kutatua changamoto ya madarasa kwa wanafunzi.
Wanafunzi wa PCM, mfano tu PCM kwa mwaka huu walikuwa wanachukuliwa tu wenye daraja la kwanza, lakini wale wenye daraja la pili na la tatu wana sifa za kujiunga kidato cha tano, lakini walikuwa hawana sehemu za kupeleka kwa sababu ya ufinyu wa mabweni na madarasa. Kwa hiyo hii itapunguza sana upungufu huu ambao ulikuwepo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emanuela Kaganda ameeleza namna watakavyokwenda kusimamia utekelezaji wa mradi kwa umakini.
Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa ndani ya hiyo miezi mitatu ambayo tumekubaliana. Tutahakikisha tunasimamia zile kamati za ujenzi ili ziweze kufanya kazi ipasavyo, tuweze kutoka na miradi ambayo inaonyesha thamani halisi ya fedha kwa maana ya ubora, lakini pia tunamaliza miradi hiyo kwa wakati.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Mtazamaji, tunasalia kaskazini bado. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka wakazi wa mkoa huo kumuunga mkono katika kutekeleza miradi ya maendeleo ili kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Henry Kavirondo anaarifu.
Ni siku maalumu iliyowakutanisha wakuu wa idara, vitengo na taasisi mbalimbali mkoani Mwanza kushuhudia makabidhiano ya ofisi ya mkuu wa mkoa huo. Hatua hii inampa fursa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro, Adamu Kighoma Malima, kukabidhi majukumu kadhaa yanayowakabili wakazi wa mkoa huo ili yaweze kutatuliwa.
Na jambo la soko kuu hapo katikati, jengo linamalizika, lakini lina tatizo kidogo la mkandarasi pamoja na Nyegezi. Mkandarasi ni huyo huyo, stendi kuu ya Nyegezi. Ninaamini pia mheshimiwa kwamba ofisi yako inafuatilia itamaliza. Mwanza unavyoiona jiji hili, watu wengi wanaishi milimani na uzalishaji wa maji ni lita milioni 90. Katika huo upotevu ni karibu 30%. Bado kuna watu ambao wanalalamika sana kwamba bado maji yanaweza kukaa hata wiki mbili maji hayajawafikia. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa kituo cha maji cha Butimba.
Wasaa huu ni wakati wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla.
Naomba ushirikiano ili tuweze kutimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika haya yote mimi naamini kwamba jukumu la kwanza la mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kuna amani na utulivu katika eneo lake.
Makalla pia anatumia nafasi hiyo kuwaahidi wakazi wa mkoa wa Mwanza kushughulikia na kuitatua migogoro mbalimbali inayowakabili wakazi hao.
Niwaahidi kwa wanaonijua, mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Kwa hiyo nitakuwa site zaidi kushughulika na changamoto za wananchi katika maeneo mbalimbali. Tatizo la maji, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji. Upele umepata mkunaji.
Tusimamie miradi yetu vizuri, tusimamie fedha zote zinazokuja hapa vizuri, lakini pia tutembee kwa wananchi kuondoa kero mbalimbali.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Na kwingineko duniani, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametoa wito wa mshikamano wa kitaifa leo siku ya Jumatatu baada ya kushinda duru ya pili ya uchaguzi wa kihistoria na kuongeza muda wa utawala wake wa miaka mingine mitano utakaomalizika mwaka 2028. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 69 amefanikiwa kuruka kiunzi cha mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi nchini humo na pia kuhimili ushindani mkali kutoka kwa muungano imara wa upinzani kuwahi kukabili chama chake chenye itikadi ya Kiislamu. Maelfu ya watu wamemiminika barabarani kwa shangwe kubwa huku kiongozi huyo mteule akiwaongoza wafuasi hao kwa nyimbo za ushindi nje ya ikulu mjini Ankara. Kwa mujibu wa Baraza Kuu la Uchaguzi, Erdogan amepata asilimia 52.14 ya kura zote, huku mpinzani wake Kemal akipata asilimia 47.86. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden amempongeza Rais wa Uturuki Erdogan kufuatia ushindi wake katika duru ya pili ya uchaguzi. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Biden ameandika kuwa anatarajia kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na kiongozi huyo kama mshirika wa muungano wa kijeshi wa NATO katika masuala muhimu yanayohusu kukabiliana na changamoto za kimataifa. Mtazamaji, na sasa ni habari za michezo na burudani. Tamasha la kupinga vitendo vya ukatili katika jamii ya Watanzania lililoandaliwa na Chama cha Wanamuziki wa Injili nchini limefanyika katika kanisa la Baptisti Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo meya wa Kinondoni Songoro Hamisi Mnyonge akiwa mgeni rasmi amesema jamii yenye maadili ni bora kwa kuwa ina hofu ya Mungu. Ujumbe wa tamasha hilo kwa wadau waliojitokeza umehimiza jamii ya mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kuendelea kukemea vitendo vya ukatili na kulinda maadili bora.
Leo ninafurahi kuona jumuiya ya Kikristo kwa maana kanisa hili la Baptisti kupitia muziki wa Injili nalo limekuja kupaza sauti kwamba linaiasa jamii irudi ifuate maadili mema, kwa sababu bila maadili mema taifa hili litasambaratika. Leo tutazungumza umoja na mshikamano katika taifa letu ni kwa sababu tulizingatia maadili mema.
Jambo la msingi sana hili, na mimi kama mnenaji, kama msemaji au mtoa mada, mkuu wa jeshi la polisi akaona vema nije nishirikiane na jamii. Lakini kupitia kamisheni yangu ya polisi jamii, sisi jukumu letu ni kushirikiana na jamii, kwanza kwenye kubaini changamoto ambazo ziko kwenye jamii, lakini kuzuia na kutatua changamoto za jamii kwa pamoja.
Mafundisho haya na tamasha hili litakuwa sehemu ya mchango mkubwa wa kupiga kelele, na tunapaza sauti kwamba mambo haya hayastahili, na kama Mungu mwenyewe hakuyataka, hakuumba hivyo, na sio mpango wa Mungu, sisi ni nani tukubaliane na mambo haya yaendelee tukiyaona?
Na mtazamaji, mpaka hapo tumefika tamati katika habari kwa ufupi. Ulikuwa nami Margaret Tala. Tafadhali usikose kutazama mfululizo wa habari hizi ifikapo saa 1 kamili jioni.